Ile wakati nadhani haikuwa tamasha kubwa kwa sababu hapo wanatimiza miaka 90. Ni kitu kubwa sana na kuwa mioni wao watu wenye walikumbukwa kuletwa hapa ni kitu kizuri na nimefurahia. So ukiona zile tamasha zingine tofauti na hii, hii ilikuwa tofauti, ni vitu wenye unasema ilikuwa confidential. Kwangu binafsi naona ndo tofauti.
Simba wamefanya makubwa sana, pengine unawajua striker wa ndani. Simba wamekuwa wakistruggle striker kwa misimu hii miwili ama mitatu, na wameongeza striker mwingine. Kwako binafsi, maoni yako ni yapi?
Kutokana na vile yani kupata mshambuliaji, mi naweza kama nicheza kama mimi, lakini mwenye wataleta mwingine lazima afanye mambo yake binafsi, awe tofauti. Ndio maana ulikuta tulikuwa nacheza mimi, Boko, Emma, tulikuwa tuna uchezaji tofauti. Kila mtu anakuwa na discipline yake, anakuwa na fikiria zake. So mi kwangu binafsi kama wanajenga timu na vile kila siku kila mwaka kuna tofauti ya inabadilika kwenye uchezaji wa mpira na makocha wanakuja na mbinu tofauti tofauti. So ukiangalia timu ni mpya, wale tuliocheza nao inabaki wachezaji wawili, Chama na Kapombe. So ni kama wanajaribu kujirudisha kwenye ile eneo wawe pamoja kama vile tulikuwa.
Ulikuwepo CECAFA, ulimshuhudia Dumbia na leo umemshuhudia tena, unamzungumziaje?
Siwezi ongea mengi kwa sababu bado hatuko kwenye mashindano. Sasa hivi ni kama wanafanya mazoezi, wanajiandaa. Mi pia wakati niingia Simba nakumbuka ilikutaga washabiki wanauliza, tunasikia Boko Okwi, machi za kirafiki. Nijikuta nimefunga hata goli moja Uturuki. Tulivyokuja hapa sijafunga hata goli moja. Lakini kaja nani tukacheza ile ngao ya jamii, nikafunguka nikaanza kufunga mechi zenye zinategemewa, zenye zinahitajika, sio mechi za kirafiki. Na ligi nikaendelea hivyo. So kwa binafsi lazima mtu msiangalie ama mazoezi yake, kama leo ni kama mazoezi wanafanya, wanajiandaa ngao ya jamii. So better mtu apewe muda muangalie atakuwaje.
Medi kupata nafasi ya kuagwa kwa heshima kwenye tamasha la Simba Day, umejisikiaje?
Ni kitu kizuri kwa sababu hii ni tamasha kubwa. Wakuona kama ni ile kitu collective, nasemaje kwanza. Ni kitu kenye ile eneo nasema familia wanasherehe. Alafu sasa wanaita wote watu wa familia waje washerehe hiyo kitu. So ndio hivyo.
Unaona sokoni ni ngumu kupata striker, ndio maana wengi wanakuwa wanatumia false number 9.
Sijui anategemea kocha anachohitaji. Hiyo siwezi sema kwa sababu ukisema washambuliaji wapo, lakini nategemea kocha anahitaji nini kama yeye.
Kagere, kwa jinsi ulivyoiona Simba katika michuano ya CECAFA na leo umeishuhudia katika tamasha lao, kwa jinsi kiu yao ni kufanya vizuri katika kimataifa, klabu bingwa na ligi kuu Tanzania bara, unaona ataiongezea nini wekundu wa Msimbazi hii kuelekea msimu mpya ligi kuu Tanzania bara?
Waliongeza wachezaji wapya, hatuwezi jua watafanya, wanaweza kuwa wachezaji wazuri wakasaidia timu. Mi kwangu binafsi hata ile CECAFA waliocheza kila mechi ilikuwa na mabadiliko ya wachezaji, kwa sababu nilifuatilia, walikuwa wanabadilisha, wanaweka hao, wanaweka wengine, unakuta hata wenye wachezi nafasi zao wanaweka kwa hizo nafasi. Ni kama wao walichukulia kama mazoezi. Hata watu walikuwa wanafikiri wao walienda kule CECAFA fanini,
Kufanya mazoezi nini?
walienda pre-season.
Pre-season.
Kwao wanajiandaa pre-season. And so mi binafsi naona kama wakiendelea kocha akimaliza kupata kikosi chake cha kwanza, nadhani anaweza akawa na timu kubwa, kwa sababu wengi walikuwepo msimu uliopita ndio wakamaliza nafasi ya pili.
Kitu gani umekipenda sana leo katika tamasha hili la wekundu wa Msimbazi, Simba Day miaka 90?
Kuwa nimekumbuka na mashabiki na wamenifurahia kuwa niko hapa, alafu nimepata bahati ya kucheza hata mchezo kizuri, wanajua kama wanahitaji magoli kwangu, nimejaribu hata kufunga goli.
Umekumbuka na mashabiki.
So ni kitu tofauti, hata nikawa na hii heshima nimepatiwa kuwa nimekumbukwa kama ma legends wa timu.
Ukaambiwa
Una kipi cha kuwaambia mashabiki wa klabu ya Simba?
Nishaongea kweli. Nishaiongelea kama umechelewa, lakini nishaiongelea.
Kwa namna ambavyo umeona klabu ya Simba ilivyosajili, unadhani itaweza kubato kimataifa zaidi?
Vyote nimejibu huyo. Simekujibu sasa hivi.
labda kwa faida ambao wamechelewa wamekuja sasa hivi.
Si ndio hivyo? Sasa ndio hiyo sasa nimeirudia tena. Hapo nitachelewa sana sasa.
Kwa sisi ambao tumechelewa kidogo, tukurudishe nyuma kidogo. Kwa
Nikirudia nyuma nitachelewa sehemu naenda.
ukitazama safu, na wewe miongoni mwa watu ambao ulikuwa unacheza kwenye safu ya ushambuliaji, kikosi cha Simba kwenye usajili wa hili dirisha kubwa na